Anauliza, je, vipi sasa hivi unaingia katika serikali hii baada ya kupata mtikiso wote huu, utashirikiana vipi na watu ambao wamekutesa na kudhalilisha ukaweza kuleta tija, au una msamaha gani kwa hayo ambao umefanyiwa? Nasema kwamba kwanza sijajua kwamba nitakuwa nashiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa inayokuja kwa sababu sijateuliwa kuchukua nafasi yote ile, lakini nataka nihakikishie kwanza Bwana John pamoja na Watanzania wote na Wazanzibari wote kwamba mimi ni mwanasiasa, na nilipoingia katika siasa nilijua kwamba katika siasa kuna mitihani mingi sana. Katika siasa utateswa, katika siasa utafungwa, katika siasa utapigwa, katika siasa unaweza ukauliwa. Yote haya niliyajua na mimi katika siasa kujua kwamba naweza nikakabiliana na yote ile itakayojitokeza. Kwa hivyo yote haya yaliyofika ni mawimbi na majabali ya safari ya siasa. Na kwa bwana, sina kinyongo kabisa kabisa, wala si mtu wa kulipiza visasi, ni mtu wa kujenga taifa. Naamini kwamba wote wanaotenda haya hawaelewi wanachokitenda. Mimi hawa wanafanyia hayo na wapigania wao zaidi maslahi yao. Kwa hivyo kwa bahati mbaya siwezi kumhukumu mtu ambaye kwamba hajui anachokitenda. Naamini kwamba iko siku atanielewa kwamba nilikuwa ninafanya yote haya kwa maslahi yao hao walifanya hayo. Kwa hivyo mimi nasema kwamba simo katika serikali ya kitaifa iliyo itakayoundwa mpaka sasa hivi, lakini hata nikiwa ndani ya serikali ya kitaifa, nikiwa nje ya serikali ya kitaifa, nitashiriki kamilifu katika kujenga serikali mpya ambayo kwamba kwa maslahi ya kutengeneza, sisi tunaingia katika serikali hii ya kitaifa kwenda kutengeneza, kushirikiana na serikali hii katika kutengeneza. Na wala siwezi kuwalaumu serikali hii kwa sababu walionitendea haya yote ni serikali ya Dr. Shein iliyopita.